Jambo la pili ni daftari la wapiga kura. Liliingizwa wapiga kura mapandikizi wengi sana, na hata pale mtendaji wa chama chetu ndugu Omar Ali Mwalimu alipokuwa akifanya uhakiki wa daftari ambalo liliwekwa kwenye vituo vya kupigia kura, alikamatwa na maafisa wa idara ya usalama wa wilaya ya Wete, DSO wa Wete, afisa usalama wa wilaya wa kutoka chombo ambacho katika hali ya kawaida kinapaswa kutenda haki, akamkamata mtu wetu ambaye amekwenda kukagua daftari, na baada ya kuwa amekamatwa akalazimishwa kwenda polisi, licha ya juhudi ambazo zilifanywa na viongozi wetu akiwemo mbunge wetu wa jimbo la Mtambwe, bado mtu wetu huyo hakuachiwa. Na zaidi ya hapo aliandikishwa maelezo ambayo sio sahihi, na hapa inaonyesha ushirikiano kati ya idara ya usalama wa taifa na jeshi la polisi, sababu katika hali ya kawaida jeshi la polisi lisingekubali kuchukua maelezo ya yule kijana kwa sababu hajafanya kosa lolote, lakini idara ya usalama wa taifa kwa sababu walimkamata mtu bila kuwa na kosa, wakataka kuhalalisha kwa kumpeleka polisi, na RSO wa Kaskazini Pemba akawa ameingia katika hiyo hujuma pamoja na DSO wa Wete. Na licha ya kuyaonyesha hayo, hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa na idara ya usalama wa taifa dhidi ya DSO wa Wete kwa kuingilia mchakato wa kisiasa ambao haumuhusu, wala hakuna hatua zimechukuliwa dhidi ya RCO wa Kaskazini Pemba kwa kushiriki katika njama hiyo ambayo haikuwa majukumu yake yeye kama afisa wa jeshi la polisi. Lakini vile vile kulikuwa na wasimamizi wa uchaguzi kuwapatia kura ambao ni wana CCM kura zaidi ya moja, na tumezishika baadhi ya karatasi za kura. Hizi ni baadhi ya karatasi za kura, hizi ni mfano tu ambazo zilitolewa kwa watu na zilizagaa. Kura zilikuwa mtaani, na hii inaua kabisa credibility yenyewe ya uchaguzi. Inaua kabisa credibility ya uchaguzi. Na huu ni mwendelezo wa mambo ya mwaka 2020. Kwa sababu kabla ya mwaka 2020, pamoja na kwamba kura uchaguzi ulikuwa unaibwa, lakini ilikuwa haijafikia hali ambayo kuna kura za bandia zinatengenezwa ili watu waingie nazo kwenye vituo. Uchaguzi ulikuwa unaibwa kwa kubadilisha tu namba au kutangaza matokeo ambayo sio. Angalau tulikuwa tunaona aibu kutengeneza kura za ziada. Kwa ni mwendelezo ule ule wa mwaka 2020 ambao umefanyika. Walijaribu Pangani, walijaribu Konde, wamejaribu tena Mtambwe, na hii inatuonyesha dhahiri kwamba hali itaendelea kuwa hivi hivi mwaka 2025. Na tunabidi tuyaeleze haya kwa sababu hatutakubali hali kuendelea kuwa hivi. So huu ni mfano tu, kwa kuna kura nyingi sana ambazo zimesambaa kwenye maeneo mbalimbali. Na hiyo pia ni pamoja na watendaji wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC kuingia kwenye vituo wakiwa na kura mifukoni na kuzitumbukiza kwa nguvu kwenye masanduku ya kura wakati wa kuhesabu kura. Na huu ni mfano ambao ulitokea katika skuli ya Kisiwani ambapo wakala wetu alimkamata mtendaji wa ZEC mbele ya askari polisi akiwa na burungutu la kura akitaka kuzichanganya na kura zilizopigwa. Hii ya mwanzo ni wana CCM kupewa kura zaidi ya moja. Hii ya pili ni maafisa wa ZEC ambao ni marefari wanaopaswa kutenda haki miongoni mwa wagombea wa vyama vyote. Wao ndio walikuwa wanatia kura kwenye mifuko yao kuja kuziingiza Kwenye vituo vya kupigia kura. Hali hii pia tuliishuhudia mwaka 2020. Hali hii pia tumeishuhudia Konde na tumekuja kuishuhudia tena Mtambwe. Kwa maana yake ni kwamba huu ni mwendelezo wa yale yale yaliyofanyika mwaka 2020, wanayaendeleza, wanataka yafanyike mwaka 2025.